Klabu ya Yanga tumesikitishwa sana na taarifa ambazo zimeendelea kutolewa na mmoja wa wanachama wetu kwenye vyombo mbalimbali vya habari akihusisha kikao cha kamati ya utendaji na shutuma mbalimbali pamoja na viongozi. Lakini tuseme tu kwamba taarifa hizo sio za kweli na zimelenga kupotosha umma na kutugawa Wanayanga katika kipindi hiki ambacho tumeonekana tumetoka kumfunga Simba, tumetoka hivi tunakuwa wamoja, lakini mgogoro unaanza kuibuka. Kikao cha kamati ya utendaji hakikuwa na lengo la kumjadili mtu wala kujadili kampuni. Kilikuwa kina ajenda zake mahususi ambazo zilijikita katika kuangalia maendeleo ya klabu ya Yanga, kwa sababu kikao cha kamati ya utendaji kinatakiwa kikae mara nne kwa mwaka. Kwa hiyo hiki kilikuwa kikao cha kwanza katika mwaka wa 2020 kwa maana ya mwezi wa tatu. Na ajenda zake pamoja na zile za kawaida, kulikuwa kuna ajenda ya uzinduzi wa jarida la Yanga, wanachama wakae mkao wa kula kupata taarifa za Yanga kwenye jarida lao, lakini pia matarajio ya klabu kwa kipindi cha miaka mitatu, walikuwa wanajadiliana namna gani wanaweza wakafika katika kipindi cha miaka mitatu na mambo mengine, lakini pia kuwasilisha taarifa za secretariat, sisi tulioajiriwa Yanga tumefanya nini tangu tumekuja mpaka hivi sasa. Kwa hiyo hizo taarifa zilikuwa zinajadiliwa, lakini pia walijadili namna gani tutakapoingia kwenye ligi tena na kombe la FA ushiriki wetu uwe na tija zaidi. Walikuwa na ajenda hiyo, walijadili. Kwa hiyo hawakumjadili mtu mmoja wala hawakumjadili mdhamini. Kwa hiyo niwaambie Wanayanga kwamba wadhamini wetu wote GSM, SportPesa, Taifa Gesi, Maji ya Afya pamoja na Azam, hakuna hata mmoja ambaye ameonyesha dalili yoyote ya kusema ameleta barua ya kutaka kutoka Yanga. Kwa hiyo wote wapo na kila kitu kinakwenda vizuri mpaka hivi sasa. Taarifa ambazo zimekuwa zinatolewa na wanachama naomba tuzipuuze kwa kweli, na tuendelee kushikamana katika kipindi hiki ambacho tunaijenga timu yetu.